Changamoto ya kuporomoka kwa makaburi pamoja na nyumba zilizopo katika eneo la Vingunguti Bondeni kando ya mto Msimbazi katika manispaa ya Ilala hapa Dar es Salaam imeendelea kushika kasi kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, huku ufumbuzi wa haraka wa kukabiliana na hali hiyo ukiwa bado ni kitendawili.
Kama unavyoona majumba yanazidi kuondoka na makaburi kama vile mengine masanduku yanaonekana pale mbele. Umeona bwana, na mvua ndo kama hizo zinakuja, lakini utaratibu bado hatujauona sisi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi wanaoishi na kuvuka mto Msimbazi kwenda upande wa pili wamesema mvua zinazoendelea kunyesha zimeendelea kusababisha mto huo kupanuka na kuchukuliwa na maji nyumba zilizopo kando ya mto huo, lakini pia kuporomoka kwa majeneza na kuchukuliwa na maji kutokana na mmomonyoko wa udongo unaoendelea kutokea.
Magreda siku mbili tatu hapa wamesema watakujenga barabara na kujenga makaburi haya, lakini mpaka dakika hii bado sijaelewa nini ambacho kinaendelea zaidi ya kuchukua mchanga ukadampo kule mchanga na kuuza basi.
Swala la kuporomoka makaburi kama unavyoona inaendelea kuporomoka, na waliweka kamba zao kunyoosha kwamba watarekebisha makaburi yatachimbuliwa. Kuna mahali walisema serikali wameandaa kwa ajili ya kwenda kuhifadhi hivyo vitu ambavyo vitatoka hapa, lakini mwendelezo wake hatuoni chochote zaidi ya makaburi yanazidi kwenda na maji, na hali halisi kama unavyoiona ya mvua inazidi kuwa hatarishi kwa makaburi kusafiri.
Miezi mitatu iliyopita, mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija akiwa na viongozi mbalimbali wa manispaa Ilala walifika eneo hilo na kuangalia athari zilizotokana na kupanuka kwa mto huo na kuagiza kuhamishwa kwa makaburi. Hata hivyo, mkazi huyu anasema zoezi la kuorodheshwa limefanyika, lakini utekelezaji wake bado.
Ili zoezi nalo limesimama, kila tukiwauliza bado bado. Tumeshaandikisha majina yetu na vile vile namba zetu za simu zipo kule serikali za mitaa wametupigia, lakini leo zoezi bado limekuwa bado bado mpaka sasa hivi, na hali ya kuwa makaburi ya sasa hivi tena yanazidi kuondoka ya Kiislamu, majumba yote yanaondoka ondoka, ndio kama hivi hali inavyoona kabisa.
Channel 10 ilifanikiwa kuzungumza na mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija ambaye aliahidi kufuatilia na kujua agizo lake limefikia wapi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa.